Na Azam Football Club na Mtibwa Sugar wakileta kumbukumbu ya fainali ambayo ilichezwa hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na Mtibwa Sugar kuibuka mabingwa chini ya kocha Awadh Juma. Ni moja kati ya michezo ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, ni moja kati ya michezo mizuri kutazama, Mtibwa Sugar wakiingia kama vinara wa kundi B. Kwa upande wa Azam Football Club, mlinda mlango ni Zubair Masud akisaidiwa na Bakari Abdullah na Pascal Msindo, kijana ambaye amepata nafasi mara nyingi katika kikosi cha Azam Football Club senior team. Mwamuzi Abdul Kadir Mvuoni. Wakati Mtibwa Sugar wenyewe Salum Shehame anasimama langoni akisaidiwa na Nixon Tike Tike, nahodha Joseph Mkele, mmoja kati ya vijana mashuhuri, Richard Mwamba, bila kumsahau Omar Marungu na Nixon Mosha, wakiwa na akiaminiwa leo hii na kocha Vivie Bahati. Kabumbu ikiwa inaanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo wa pili usiku wa leo ni Azam Football Club dhidi ya Mtibwa Sugar, wana fainali wa msimu wa mwisho kufanyika hapa katika uwanja wa Azam Complex. Mimi ni Al Watan Ramadhan Goda, utaendelea kwa nami. Cheza mpira mmoja ndani huku anacheza mlinda mlango na kupangua ule. Bakar Juma ajisetia mwenyewe, nakataliwa. Salum Kindutu anakataa tena, Pascal Msindo weka cross ndani huku anacheza Emmanuel Kabelege na utoa nje. Alijitengenezea mazingira Emmanuel Kabelege ya kucheza mpira wa kichwa kutokana na cross ya Pascal Msindo. Salum Kindutu anacheza mlinda mlango na kutoa nje, ni kona. Pascal Msindo na kona ya kunyunyiza ndani huku anacheza ule la kuna kwenda nje. Nasri Mkumwila jaza cross ndani huko. Marungu anapambana lakini anakaa imara wazi. Oh, inachezwa acrobatic na kwenda nje. Ilitengwa kwa kisigino, akatikiswa mtu akatikisika na ikawekwa cross ndani. Hizi ndio zilikuwa timu mbili bora mara ya mwisho michuano hii kufanyika mwaka 2019, wakiwa mabingwa Azam FC wakiwa nafasi ya pili. Na jambo limemkuta Omar Manga wakati akicheza mpira mbele ya Ashraf Malolo, lakini hata Ashraf Malolo pia anaonekana amepata kona. Nasor Kiziwa weka kona moja ndani, kwa anacheza mlinda mlango, wanamtoka na wanamkamata tena Zuberi Masud. Pascal Msindo katika shambulizi la Azam Football Club anamvuka mtu Pascal Msindo, nyunyiza cross ndani huku anautenga, anakuja kukataa Abubakar Juma. Nixon Tike Tike piga pasi ya kupenyeza, nafasi moja nzuri sana ile kwa Mtibwa. Mwamuzi anasema hakuna foul. Alikwenda kucheza mpira Amir Njeru. Kianza kwa haraka na Pascal Msindo, kasi anayo Pascal Msindo, anamdanganya mtu na kumwacha Pascal Msindo, anaingia kwenye eneo la hatari. Pascal Msindo na cross yake ile, bado Salum Kindutu kubatiza mpira kwa mtu ule. Nixon Tike Tike akiwa pale maumivu, lakini kazi nzuri sana alifanya Pascal Msindo mbele ya Nixon Mosha na akaingia kwenye eneo la hatari, piga cross ambayo licha ya kuikosea Tike Tike, lakini Azam Football Club wanashinda kupata faida. Fanya kazi nzuri pia Nasri Mkumwila pamoja na vijana wengi tu akiwemo Agiri Aristide Ngoda. Jopo hilo pia lilimhusisha Amiri Njeru na wachezaji wengine. Anapambana Emmanuel Kabelege na dhambi imechezeka, ni free kick faida kwa Azam Football Club. Anapambana Richard Mwamba, foul.
Pascal Msindo anachanja mbuga, tengeneza pasi nzuri sana ile. Salum Kindutu sasa. Pasco na cross ndani huko anacheza na kuondosha Frank Kahole. Na wana kona ya kucheza Azam Football Club. Kwa kona ndani huko anaipaka mafuta mlinda mlango Salum Shehani, lakini bado nafasi yao kwa Emmanuel Kabelege nje. Cheza na kukaa imara Mtibwa kabla ya mpira ambao unakwenda nje. Mwamba weka cross ndani huko, nafasi ile kwa Azam FC, wanaondosha na kelele zinaibuka jukwani. Pascal Msindo ana nafasi ya kuweka cross. Pascal Msindo anapiga baskeli. Pasco, kazi nzito sana inaishia katika mikono ya mlinda mlango Salum Shehame. Nixon Mosha aliweka cross ndani ikachezwa kwa kichwa na Richard Mwamba. Joseph Mkele anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira katika dakika 45 za kipindi cha kwanza na Emmanuel Kabelege. Msije mkadhembea na mkaleta madhara katika lango na kufanya mimi nishindwe kulinda lango langu. Takwimu zikionyesha shuti moja tu likilenga lango katika mchezo mzima na wakifanya Azam Football Club, lakini mashuti manne yakienda nje kwa Azam, moja kwa Mtibwa Sugar. Al Watan Ramadhan Goda. Half time Azam Complex, Azam FC 0 Mtibwa Sugar 0. Karibu tena kwa mara nyingine, dakika 45 za kipindi cha pili, uwanja wa Azam Complex, ligi ya vijana chini ya miaka 20. Sasa pasi inatuliza Yusuf Mkele, offside. Mkele anautenga ule mpira, tike tike, cross ndani huku ina parazo inakwenda nje. Anapambana nafasi ile sasa, Marungu Abubakar anajiwekea mwenyewe mazingira magumu. Nixon fanikiwa kuondoka na mali ile. Omar Manga tolewa nje, bado yuko mchezoni. Oh, Mwamba yuka mpira ndani huko. Free ile kwa cross nzuri, lakini umaliziaji kwa mbovu kutoka kwa Nasoro Kiziwa. Au amepewa changamoto ambayo inampa maumivu Mustafa Rashid. Hiyo hapo Mustafa Rashid Chogo anamtikisa wa kwanza, Joseph Mkele na mwokota wa pili, anayekuwa chini ni free kick. Joseph Mkele alimwokota wa kwanza na Enzo Gerson akakataa kuwa mjinga. Nafasi kwa Mkele kwenda nje. Pasi ile kwa Pascal Msindo, ameuongezea kasi. Malolo cheza mlinda mlango mzuri sana. Haya, fanikiwa kuchukua mpira ule sasa. Kiziwa na cross ndani, nakataa. Cheza kona ndani huku anacheza kwa kichwa, na kwa ni kona nyingine anaekewa Pascal Msindo, mwaga maji ndani huku chini yale anakosea Nixon Mosha, lakini anakamata mlinda mlango. Mtibwa akifunga jumla ya mabao 14 katika michezo 10. Haya, nafasi kwa Ashraf Malolo kwenda nje, ni goal kick. Tena pia angetoa nafasi ya Enzo Gerson. Jabir unamtoka mlinda mlango, anaukamata tena Zubair Masud.
Piga pasi ya kupenyeza Ashraf Malolo, mpira wake unakwenda nje. Pigwa pasi moja ya kupenyeza, nafasi ya kutengeneza ile. Anakaa imara Nixon, lakini wanakataa tena. Kabelege! Kataa mlinda mlango Salum Shehame. Jaza cross, anacheza mlinda mlango Shehame. John Mtema anamwomba mcheza foul, ni free kick faida kwa Mtibwa Sugar. Kabelege anaekewa tena Pasco Msindo. Jaza cross ndani huko, anaondosha mzima mzima walinzi wa Mtibwa Sugar. Ashraf Malolo mpira wake kwa mara nyingine unakwenda nje. Poteza umiliki wa mpira, nafasi sasa kwa Azam FC. Wanaitumiaje? Mpira unakwenda nje. Haya, amegeuka vizuri sana kumwacha mtu chini, lakini anacheza vizuri sana Joseph Mkele. Emmanuel Kabelege kwa Pasco Msindo. Jaza cross ndani huko, anacheza na kuondosha nje Omar Manga. Pasco Msindo na cross ndani huko. Anakaa imara Mtibwa. Upepo umegeuka hivi. John Wilbert na cross! Offside. Iliyekwa cross, naam, ni kweli ilimkuta katika eneo la kuotea. Ilimkuta dhahiri katika eneo la kuotea Ibrahim Isa. Pasco Msindo, juhudi zimelipa. Emmanuel Kabelege katika nafasi nzuri sana. Emmanuel Kabelege kampira mmoja mzuri ndani huko, wanaondosha Mtibwa. Wanakuja tena Azam FC. John Wilbert Malolo, Jeromir weka cross ndani huko, anakataa Nixon Mosha. Emmanuel Kabelege anamtikisa mtu, Emmanuel anajaribu kuingia ndani, ima foul. Amechezewa ndivyo sivyo Emmanuel Kabelege, na kadi ya njano ya pili ikitoka, akionyeshwa mlinzi wa Mtibwa Sugar Mosha alimdhibiti kwa kutumia mikono. Pasco Msindo na cross ndani, anacheza mlinda mlango Salum Shehame, bado Wilbert John na cross nyingine ndani huko, anakataa tena Omar Manga. Frank Kahole ameanguka chini, watu wameondoka na mali. Pigwa shuti la mbali, anacheza mlinda mlango tena John Mtema. Save ambao alifanya mlinda mlango Salum Shehame kutoka kwa John Mtema. Ilikuwa jaribio zuri sana alifanya John Mtema, kiungo ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Enzo Gerson. Baraka Kiumbe naye pia ameingia nafasi ya Richard Mwamba. Kwa pasi moja nzuri kwa Emmanuel Kabelege. Kabelege aliingia kwenye eneo la hatari, umakini na utulivu ndio uliokosekana. Pasi ya upendo aliyekewa akakosa utulivu ndani. Shehame Awadhi Juma, mchezaji wa zamani wa Mtibwa na kocha wa timu ya vijana ya Mtibwa, lakini wengine bado wanasubiri mpaka, kama katika movie basi wanasubiri mpaka maandishi yatoke. Anafungwa kiatu, amekosea kurusha, ni adhabu kwao, hivyo unarushwa kuelekezwa Mtibwa. Pasco Msindo tengo, pasi moja nzuri sana, nafasi ilewekwa cross ndani huku, wanaondosha Azam FC kupitia Pasco Msindo. Nafasi kwa Mtibwa, bado mchezo unakwenda nje, ni goal kick. Jabir amecheza mlinda mlango vizuri sana na kutoa nje.
Kwa mpira mmoja ndani huko, inawekwa tena nafasi, wanaondosha Azam Football Club. Joseph Mkele, Joseph anafinya mtu, Mkele pambana na Emmanuel Kabelege, wanaondosha mpira katika eneo lao la hatari. Azam Football Club anafinywa mtu maridadi kweli kweli. Hii ndio burudani ya under 20, hii ndio burudani ya soka la vijana. Mirinjeru anaukosea mpira ule kwa kisigino, wanacheza na kuondosha mpira katika eneo la hatari, lakini bado wanateleza na kuteleza kuna mgharimu. Anautoa nje Laurent Alfred, ni bora wapumue. Heri ya nusu shari kuliko shari kamili. Sasa kufunga bao, lakini wewe pia usifungwe. Nixon Mosha anakuwa ni mtu wa mwisho kugusa mpira huu. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Azam Complex. Mechi dume kweli kweli, mechi iliyojaa burudani na kila aina ya ufundi. Lakini kwa dakika 90 mashuti 6 yakilenga lango kwa Azam FC dhidi ya matatu, wakati aliyokwenda nje ni 10-6. Full time Azam Complex. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda. Azam FC 0 Mtibwa Sugar 0. Usiku mwema.